Tarehe 28 mwezi wa 9 2019, ikiwa ni siku ya Jumamosi tulivu kabisa, nikuletee magazeti katika zile kurasa za mwisho kwa siku ya leo. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Azam kufa au kupona leo. Na habari nyingine nasema biashara Simba Sports Club ya Elia Mingo Biashara United Mwanza, wakati Malinzi afunga utetezi Kisutu. Habari nyingine nasema Rose Muhando amwangukia Rais Kenyatta. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema dakika 90 kutajirisha Yanga, siri za Lwandamina za fichuka. Mpambano Yanga ikitinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika itapata shilingi bilioni 1.2. Habari nyingine nasema Jamaa Festi neema tupu, Benpo kimya kimya. Habari kamili kutoka ukurasa wa 14. Azam lamba wauza sukari hao. Habari kamili kutoka ukurasa wa 13. Na habari nyingine nasema siri ya ushindi Simba hii hapa. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yasema tupo tayari kupindua meza leo. Zahera hapa Zesco ikiwakatia umeme hotelini. Lwandamina asema dakika 90 zitaamua, lakini habari nyingine nasema Aussems asema tunaongea kwa akili si mdomo. Higuain asema Ronaldo huyu si yule wa Madrid. Ni gazeti Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga Azam leo ni leo. Real Atletico kazi ipo leo. Aunty Ezekiel amzawadia Wema gari. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Waziri atamani Jamaa Fest kila mwaka. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema makamu wa rais Zanzibar kufunga Jamaa Fest. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema mbinu za ushindi Yanga Azam Kafu. Basi kuzijua tunao gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kesi ya Aveva Kaburu bado ya Malinzi yaiva. Kisa Taifa Stars viporo vya nukia ligi kuu. Gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema tutawashangaza. Habari nyingine nasema Diouf aitoa Liverpool ubingwa England. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema mtego huu kitiki Zesco hatoki. Jeshi la Yanga litakaloivaa Lwandamina hadharani. Wachezaji waahidiwa mamilioni wakitinga makundi. Na habari nyingine nasema Azam kufa au kupona kwa Troyengo. Kama Sibo si mpya Simba ingepigwa. Bingwa lina A to Z jinsi mchezo ulivyosukwa. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Siri ya Aunty Ezekiel kumpa Wema Sepetu gari ya vuja. Na habari nyingine nasema Madrid derby si mchezo, atakayefungwa kuvuliwa nyota leo. Sosha full majanga Man United. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Sosha full majanga Man United. Kivumbi ni Madrid derby si mchezo, atakayefungwa kuvuliwa nyota. Na Roma yafungia shabiki wake kisa ubaguzi. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema wala msiogope, tunabalinya huku Chirwa, Zahera mziki mnene, Azam moto, Aveva Kaburu watulizwa tena. Na habari nyingine nasema Aussems kushusha balaa jipya. Namna gani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Stars mapema ya iwahi Sudan. Na EPL leo Jumamosi, Everton versus Man City saa 1:30 usiku. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema tulieni, FIFA yamaliza utata wa kura za Mo Salah tuzo ya mchezaji bora. Tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 9, Eriksen bado aipasua kichwa Tottenham. Ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi. Kabla tujaondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti ni Bingwa, kwa katuni ya Mwagito. Mwagito hapa bwana yuko langoni anasema nikidaka mpira wa kwanza tu najifanya nimeumia ili nitoke, maana mida ya kubeti hii. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo darasani. Mwalimu anauliza tafuta thamani ya A. Wakudata anawaza anasema, simple sana. Akanyosha mkono. Mwalimu akasema, ehe. Wakudata jibu. Wakudata anasimama anajibu anasema, mwalimu naruhusu niulize kabla ya kujibu? Mwalimu anamwambia ndio. Wakudata anauliza anasema, kwani nani kaipoteza hiyo A? Ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 9 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.